Hilo jina hilo lilokuwa unalitaja.
Nani mchungaji?
Sio mchungaji, sio mchungaji.
Eh? Ni nini? Mwinjilisti?
Hata ukisema hivyo ni sawa, sema sawa sawa.
Wewe ni mwinjilisti eh? Mwinjilisti wa kanisa gani?
Kanisa la Kikristo.
Kanisa la Kristo, Christian Church. Jina lako unaitwa nani?
Hapana, kanisa la Kikristo
Jina lako nani?
hilo lilokuwa unalisema hapa.
Lipi sasa? Bernard.
Aha.
Kwa wewe ni mchungaji Bernard.
Sasa
Mwinjilisti Bernard.
kwanza ninainua mkono juu shukuru Mungu.
Mwinjilisti.
Kwa sababu gani? Mimi sijawahi kusikia muhadhara kama huu, leo ndio nausikia.
Amen.
Kwa jinsi hiyo namuinua Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ili akupeni ninyi watu roho ya ufahamu na ufunuo, awafunulie ili muweze kujua ukuu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo anasema yeye ndiyo njia na uzima wa kweli. Hakuna wewe yote atakayekwenda kwa Baba isipokuwa kwa kupitia kwake. Hiyo nimemaliza.
Umemaliza?
Lingine, subiri, subiri,
Angoja kwanza. Hapo kuna kitu sijaelewa. Yaani nisielewe.
nasema subiri. Ndugu wapendwa, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana wetu, Biblia inasema katika Wakorintho wa pili, maneno kama haya tunayoyazungumza na kuyasoma katika Biblia hayatambulikani kwa jinsi ya mwilini, bali katika roho. Kwa sababu hiyo nimeshangaa, Mkristo unaposimama kuhubiri neno la Mungu, hatutumii Kurani, sisi tunachukua Biblia, tunawaeleza watu habari za ufalme wa Mungu na watu wanakuja kuokolewa. Wewe utachukuaje Biblia?
Mwinjilisti, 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 mwinjilisti.
Nasema hivi, narudia kusema hivi, kusiwepo na mtu yeyote awaye yeyote ambaye amekwisha funuliwa katika jambo hili kusikiliza mambo haya. Biblia ndio njia na uzima wa kweli.
Sawa. Mwinjilisti, mwinjilisti acha usiende. Mwinjilisti huyo anakimbia. Muhammad sallallahu ala Muhammad. Abdalla, Abdalla. Mwinjilisti anawaambia watu waache kusikiliza neno hili kwa sababu wanatakiwa wafuate maneno ya Mungu waokoke. Mimi nasema hivi, mwinjilisti spika hii anaisikia. Ukimwambia mtu aokoke yuko hai, unamtaka aidanganye nafsi yake. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:8.
Tukisema kwamba hatuna dhambi, tukisema kwamba hatuna dhambi, tukisema kwamba hatuna dhambi,
Sema kwamba umeokoka.
twajidanganya wenyewe.
Yaani wewe muongo, hujaokoka. Hakuna uokovu duniani. Kwa hiyo sisi tushaelekezwa na Biblia. Mtu akija akiwashawishi watu waokoke, hakuna kuokoka, unaidanganya nafsi. Ukisema kwamba uokoke, hakuna kuokoka duniani. Kwa sababu gani hakuna kuokoka? Kuokoka mpaka mwisho. Huwezi kuokoka duniani. Ndio maana sisi tunajitahidi kutafuta matendo mema, ili kwa matendo mema tupate uzima wa milele, ili kwa matendo mema tupate uzima wa milele. Lau mheshimiwa mwinjilisti angekuwa mkweli na anataka watu waokoke, asingewakataza kusikiliza maandiko na kuwashauri waondoke, bali yeye kama kiongozi angekaa pale aweze kuzungumza na mimi kiongozi wa Kiislamu ili watu wapate kujua ukweli. Kiongozi wa Kiislamu anasema hili, kiongozi wa Kikristo anasema hili, ukweli uko wapi? Lakini kwa sababu kajua tunachosema ukweli, akawashawishi watu waondoke ili aendelee kuwadanganya. Sasa watu msiende, nyie endeleeni kukaa hapa mle vitu. Na kama swala la kuijua dini, sisi pia tumeijua dini. Sisi dini tumeshajua na tumesoma vile vile, wala ndugu yetu asije akapata wasiwasi akadhania pengine sisi Waislamu hatujui habari za makanisa, hatujui habari za dini. Hapana, mimi Binafsi niliyesimama hapa mbele yenu nimesoma na kanisa la Jehovah Witness na kanisa la Kisabato kwa muda wa miaka 2 na miezi 8. Nimesoma historia za dini 100 kati ya dini 10,000 zilizopo hivi sasa. Mimi huyu huyu nimesoma historia ya madhehebu 3600 ya Kikristo. Hili kanisa la Kristo alilolitaja ndugu yetu limeanzishwa mwaka 1722 nchini Marekani. Takbir! Najua vizuri nani kalianzisha mwaka gani na wakati gani, na kama mchungaji anapinga hilo aje mezani tuogelee katika bahari ya historia. Hiyo ni mizito yangu. Si hilo, tunayajua mengi, tunajua Ukristo mwingi kabisa, tunajua Anglikana wametokea wapi, tunajua Jehovah Witness wametokea wapi, tunajua Sabato wametokea wapi, tunajua Waluteri wametokea wapi. Maana kanisa la kwanza kujitoa baada ya kuanzishwa kanisa Katoliki na kujiondoa nchi 10 mwaka wa 476, nchi 10 zikajitoa za Germany, Italy, France, Spain, Portugal, England, Switzerland, Ireland, Ottoman na Hogwarts, zinazotajwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 17 aya nambari 12. Tayari pakapatikana mgawiko wa makanisa mwaka 1054 ikaanzishwa kanisa linaitwa Greek Eastern Orthodox. Hili ni kanisa la kwanza kujitoa 1054. Kanisa la pili limejitoa kutoka kanisa Katoliki linaloitwa kanisa la Kiluteri, ambalo mwanzilishi wake ni Martin Luther King aliyekuwa Mjerumani, aliyekuwa padri wakati wa Mtakatifu Agustino. Alijitoa katika kanisa Katoliki tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 1517 baada ya kugongomelea mambo 98 anayopinga mila na desturi za Kirumi katika mlango wa Wittenberg Ujerumani, ambayo ilikuwa ni siku ya Jumapili, na kupungua askofu kwenda kutoa misa, jambo ambalo hapo kapatikana mgawiko. Kanisa Katoliki likamwandika kuwa ni mbaya na likamwandika kuwa ni waasi. Amri ya kifo ikatolewa kwake, akauliwa kwa kuvishwa taji la miiba tarehe 31 mwezi wa 10 1517 AD. Kanisa kwa kanisa nayajua, ndio maana aliposema kanisa fulani nilimuelewa. Sasa mchungaji asiwababaisheni Waislamu na msio Waislamu, hapa mtakula vitu msivyovitarajia. Si kwamba tunafanya hivyo kwa sababu hatujui, tunafanya kwa sababu tuna elimu nalo swala hili, na hii mijadala tushaifanya mahala pengi, isije kadhaniwa labda Mbeya ndio tunaanza. Tushatembea zaidi ya nchi 21 duniani kwa kazi hii. Kwa hivyo mchungaji, nakukaribisha wa kanisa la Kristo 1822 nchini Marekani. Nani kaanzisha mwaka gani, mwezi gani, tarehe ngapi, mwezi wa ngapi? Njoo pale mezani sasa hivi nikupe vitu tena, nitakuhadithia na vitabu vya historia vinavyoeleza hilo kitaalamu.
Sawa.
Haya, anza wewe.
Ninauliza swali kwamba ni mahala gani katika Biblia panapotamka kwamba Simoni Mkirene kwa jina ndiye aliyesulubishwa baada ya kusulubishwa kubeba msalaba kwa jina?
Aha.
Katika sura hiyo hiyo pameandikwa Simoni Mkirene ndiye aliyechukua jukumu la kusulubisha badala ya Yesu.
Umemaliza? Haya, sikiliza Marko 15:21 23. Unaona sasa? Si unaona? Mpe kwanza. Unaona Bernard? Unaona Bernard hutaki. Umeshaona kuwa Bernard hutaki.
Mimi nimesema hivi, naomba tuelewane. Nimesema hivi, umetoa mada ya Marko 15 na kuendelea, si ndio?
Nimetoa kwenye kitabu gani?
Kwa Marko sura 15.
Kitabu gani hicho?
Marko
Marko inapatikana kwenye Qur'ani, Biblia.
kwenye Biblia.
Na wewe unataka kuona Simoni kasulubiwa kwenye Qur'ani, kwenye Biblia.
Kwenye Biblia.
15 21 23. Abdalla. Sasa Bernard, inabidi uhuru na mipaka yake. Tunaweza tukakupa uhuru kiasi tukauvuruga na mkutano. Uhuru una mipaka yake. Tumekupa uhuru vya kutosha, bora tujibu kilicho haki ili watu wapate kuelewa. Rudia aya, Abdalla, rudia aya. Marko 15 21 24. Tumalize.
Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba,
Andiko linasema wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita kutoka mashamba.
Simioni Mkirene,
Jina la mtu huyo ni Simioni Mkirene.
baba yao Iskanda na Rufo,
Huyu ni baba wa Iskanda na Rufo,
ili auchukue msalaba wake.
na alilazimishwa hivyo ili kubeba msalaba wa Bwana Yesu.
Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha,
Alipokuwa na msalaba wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha,
yaani fuvu la kichwa.
Na maana ya neno Golgotha ni fuvu la kichwa.
Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asiipokee.
Na kwa sababu alikuwa kabeba msalaba, alipofikishwa pale alipewa mvinyo iliyotiwa manemane asiipokee Simioni Mkirene.
Wakamsulubisha,
Andiko linasema wakamsulubisha. Endelea,
wakamsulubisha,
endelea, endelea.
wakamsulubisha,
Andiko linasema yule Simioni Mkirene ndiyo akasulubiwa. Endelea.
wakagawa mavazi yake,
Walipomsulubisha Simioni Mkirene, wakagawanya mavazi ya huyo Simoni Mkirene. Endelea.
wakayapigia kura kila mtu atoe nini.
Wakapiga kura ili kila mtu apate vazi la kutwaa katika hayo. Endelea.
Basi palikuwa na anwani ya mashtaka iliyoandikwa juu yake,
Na pale katika msalaba aliposulubiwa Simioni Mkirene palikuwa na anwani ya mashtaka iliyokuwa ikimsababisha kusulubiwa kwake. Endelea.
huyu mfalme wa Wayahudi.
Huyu ni mfalme wa Wayahudi. Aha.
Na pamoja naye walisulubishwa wanyang'anyi wawili.
Unaona, anwani inasema huyu ni mfalme wa Wayahudi, na pamoja naye walisulubishwa wanyang'anyi wawili, kulia na kushoto. Lakini hapa ndugu zetu wanashindwa kuelewa kwa nini kifo cha Yesu, msalaba kabeba Simioni, kusulubiwa kasulubiwa Simioni. Qurani 4:157.
Bismillahirrahmanirrahim. Na kwa ajili ya kusema kwao,
Mungu anamwambia Muhammad baada ya tukio lenyewe kutokea zaidi ya miaka 1100 kitu hivi, anamwambia na kwa ajili ya kusema kwao
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu,
kwamba sisi Mayahudi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu, yani Yesu.
hali hawakumuua wala hawakumsulubu,
Qur'ani inasema huyu Nabii Isa au Yesu hakuuawa na Mayahudi wala hakusulubiwa. Yani mambo yote mawili yakufanyika. Kwenye msalaba hakukaa, tendo la kufa pia hakufa. Kwa nini?
bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Unaona, Qur'ani inasema tendo hili la kusulubiwa alibabaishiwa mtu mwingine wakimdhani kuwa ndiyo Isa. Ina maana Mungu alitumia hekima kwa kugeuza sura ya Yesu kuipeleka kwa mtu mwingine na sura ya mtu mwingine kwenda kwa Yesu. Tendo hili lilipofanyika, ndiyo maana Marko inatuambia kwamba wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita mashamba, jina lake Simioni Mkirene. Wao wakati wanamkamata Simioni walikuwa wanajua huyu ndiyo nani? Yesu, kwa sababu sura ile walioiona nayo inafanana na nani? Yesu. Wakampeleka wakamsulubisha, huku hali wakimjua kuwa yule nani? Yesu. Wakaandika anwani ya mashtaka juu yake, huyu ni mfalme wa Yahudi, wakimkusudia nani? Yesu. Lakini namuuliza Marko, hivi kweli Yesu wakati anasulubiwa alikuwa na Simoni, au Yesu wakati anasulubiwa alikuwa na sura yake mwenyewe, au alibadilishwa sura ili tujue kwamba Simioni ndiye aliyesulubiwa? Marko 16, Yesu uso kwa uso, lakini hawamjui Yesu. Wanaulizana, tunamtaka Yesu, Yesu yuko wapi? Tunamtaka Yesu. Kwa nini hawamjui? Kwa sababu ana sura nyingine. Wapi ushahidi walimfuata ilhali hawamjui? 18 Yohana 19 anzia 3.
18:3 Yohana.
Yohana, sikiliza Yesu alipokuwa na sura nyingine, miujiza yake wakati wanataka kwenda kumuua.
Subiri unywe maziwa ya bure. Basi Yuda kisha kupokea kikosi cha askari na watumishi
Unaona, Yesu alipokuwa akapewa, Yuda alipopewa kikosi cha maaskari na watumishi,
waliotoka kwa wakuu wa makuhani na Mafarisayo,
tena askari hao na watumishi walitoka katika wakuu wa makuhani na Mafarisayo.
akaenda huko
Basi walikuwa wameenda huko na hilo jeshi.
na taa
Kwanza walikuwa na taa, walikuwa na mienge, wana silaha kibao.
na mienge na silaha. Basi Yesu hali akijua yote atakayompata,
Basi Yesu, na Yesu alikuwa anajua kwamba watu wanamtafuta ili wamuue, anajua vizuri.
akatokea
Akawatokea wale watu ili anamtafuta. Yaani wewe unaona polisi wanakuja kukamata, badala ya kumwaga wewe unawatokeza. Yaani Yesu alifika mahali wanamfuata, akaweka vizuri kanzu zake na majoo yake, anawafuata kule kule waliko.
akawaambia,
Akawaambia wale wa maskari,
ni nani mnayemtafuta?
kwani nyie maskari na kuoneni mna mienge, mna masilaha, mna mikuki, mnamtaka nani nyie? Yaani askari wanaulizwa na Yesu.
Wao wakamjibu, ni tunamtafuta Yesu Mnazareti.
Wale watu wakamjibu, tunamtaka Yesu wa Nazareti. Mpe maiki. Kina nani wanaulizwa? Kina nani wanaulizwa?
Maskari
Wanatafuta Yesu wamkamate ili wakafanyaje?
wamsulubishe.
Na Yesu anawauliza mnamtafuta nani?
Mnamtafuta nani?
Wao wakajibuje?
Tunamtafuta Yesu wa Nazareti.
Wanapojibu hivyo wanamjua wao?
Hawamjui.
Hawamjui. Takbir! Takbir! Sallallahu ala Muhammad. Sasa kwa nini walikuwa hawamjui? Ndio ile Marko 16:12. Hata baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao ana sura nyingine. Kwa hiyo aliyesulubiwa si Yesu, kwa sababu Yesu hakuwa na sura yake. Hata walipoenda kumkamata hawakumjua.
Sasa naelewa kwamba wewe umehama, umetoka Biblia sehemu fulani sehemu fulani ukaenda Kurani. Lakini naomba nirudie nihame. Tusome Luka 23 mstari wa 56.
Kabla hatujaenda 13:20 nini hiyo kwanza, hiyo hapo kwanza, hiyo andiko nimetoa kwenye Biblia, kwenye Qur'ani.
Umehama umetoka Kurani.
Nasema hivi, hiyo aya ya kwamba Yesu anatafutwa huku ana sura nyingine nimetoa kwenye Biblia, Qur'ani, sio Biblia.
Kwenye Kurani, kwenye Biblia, kwenye Biblia
Kwa hiyo Biblia inasema Yesu alikuwa na sura.
nyingine
Sasa alipokuwa na sura nyingine 12:36.
12:36 Mathayo. Basi Yesu akawaambia, maadamu mnayo nuru, iaminini nuru hiyo, ili mpate kuwa wana wa nuru, ili mpate kuwa wana wa nuru.
Endelea.
Kwa kuwa mnayo nuru, iaminini nuru hiyo.
Endelea.
Haya aliyosema Yesu, akaenda zake akajificha, wasimuone tena.
Mpe. Yesu aliposema hayo akaondoka akajificha, wasifanye nini?
Sasa sawa sawa,
Hakuna. Sasa jibu swali kwangu. Alipojificha hawakufanyaje?
wasimuone tena.
Kwa hiyo alipojificha hawakumuona. Ukisikia mtu anaonekana anakamatwa.
Tusichanganye mambo ya baada ya ufufuo na kabla ya ufufuo.
Hebu mpe kwanza, mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki. Mimi nadhani wewe umeelewa, lakini sasa kwa sababu unataka kuleta ubishi na sisi tuna nia ya kuwafundisha na wengine, mimi nafikiri mjadala umeeleweka, kwa sababu kajibu mwenyewe kwenye Biblia kwamba Yesu hakuonekana kwa sababu alikuwa na sura nyingine. Sasa cha msingi hapa turudi, na kwa sababu hapo watu wengi pale, hapo mwingine aulize swali, kwa sababu lengo si malumbano, lengo ni kuelimisha. Kwa hivyo sasa hivi ni wakati mtu mwingine kuuliza swali. Inshallah, mwenyekiti, endelea na shughuli yako.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea.